Monalisa.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita.
Kwani mimi nafanya nini jamani? Mbona nimekuwa kama mpuuzi? Yaani nimekuja kumsubiri mtu ambaye hata sina miadi naye ya kukutana. Hatujakubaliana tuonane hapa. Ni nini hichi kinaniendesha jamani?
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Mambo?
Poa, mzima.
Ya, niko sawa.
Naona leo umetutembelea. Usina mimi kuja kwa ajili ya switi.
Nimekuja kwa ajili yake. Si yupo?
Yupo ndani. Nikakuitie?
Ya.
Basi sawa, dakika moja. Switi. Switi. Nina huyo. Tena sana. Ukiusikia tutafurahi.
Ubuyu gani tena?
Kwanza utanipa zawadi nikishakwambia.
Hebu nyoka basi, ubuyu gani na zawadi ya nini?
Haya, huyo kipenzi chako huyo Yuri. Nyonga mkaliaini wako. Yuko pale sebleni.
Wewe
Ndio.
unamaanisha Juli yupo hapa ndani?
Tena cheka. Yuko pale tena kanambia nije nikuite. Kaja kwa ajili yako mama.
Tina, acha masiala basi.
Kweli mimi sitani hapa.
Ananiita.
Usiseme unanidanganya basi.
Ila tuti bana, sasa natania nini? Eh?
Basi
Anakuita wewe, yani hapo nakwambia, vaa vizuri upende tena vaa ya mtego mtego.
hivi sinaweza nikavaa?
Ka eti hivi naweza kuvaa. Unajiona kweli? Eh? Unatakiwa uvae nguo upendeze, nguo nzuri.
Hapa sijapendeza eh?
Yaani sasa uvutie hata kidogo. Hata ningekuwa mimi hata singekuangalia.
Hapa nikiachia hivi.
He? Bado. Yaani unatakiwa uvae upendeze au wale mama, eh?
Hebu sawa kwanza, hebu ngoja kwanza. Uniambie amekuja na mudi gani? Yuko happy au yuko vipi?
Usiwaze sana mrembo. Kaja mwenzio, hana hata shida yani. Yuko vizuri kabisa. Hapo kazi ni wewe tu.
Amependeza.
Sana.
Sawa, ngoja basi tutafute nguo eh?
Lazima kutafutie nguo kwa sababu nakuona pa ulipo. Eti oh mtoke hivi, tutachagua nguo mbaya. Akuchagulia mwenyewe.
Sawa. Tufanye haraka basi asije kaondoka.
Sawa.
Wow. Umependeza sana.
Asante. Si unajua mimi ni mzuri.
Ndo nakuona hapa. Wow.
Ah, karibu kae.
Ah.
Juli, ujio wako umenipa furaha sana. Yaani umerejesha tabasamu yangu. Asante.
Usijali. Tegemea kuniona hapa mara kwa mara.
Kweli? Basi utanifanya niwe na furaha siku zote.
Ah. Na ndo mategemezi yangu. Na tegemea ni kuona ukifurahi. Kwa kuwa na amani. Mimi utaniona hapo utanichoka wewe.
Asante babe.
Umefurahi sana kuniona eh?
Sana. Na sikutegemea kukuona hapa.
Nimeshakwambia utaniona sana na nitakuja kwa ajili yako.
Sawa babe.
Kuna kitu kipo moyoni mwako, bora tu ufunguke na useme, kwa sababu usiposema utaendelea kuumia moyoni, lakini ukisema itakuwa afadhali zaidi. Kubali moyo wako ufunguke, Na wala usijiforce kabisa kuumia.
Mimi hakuna kitu chochote kinachoniumiza. Niko sawa kabisa, tena nina furaha. Mdogo wangu ana amani mwenyewe kwenye mahusiano yake, na muda sio mrefu anaenda kwa mke wa mtu. Nina furaha sana, najisikia vizuri.
Monalisa, unajua mapenzi yana siri kubwa sana, na hata nikiyatazama macho yako naona kabisa kuna kitu kipo ndani yako. Kwa hiyo kipenzi, kama kuna jambo unataka kusema, bora tu useme, funguka, kuwa wazi, kwa sababu ukweli humweka mtu kuwa huru. Si unaelewa mama? Sema, ongea, funguka. Ukiviacha vitu moyoni vitakuumiza tu. Mimi naelewa kabisa jinsi ninavyokuona na kuelewa, lakini ni vile tu hautaki kusema.
Amna bwana, wewe utakuwa unanielewa tu vibaya. Mimi sina chochote nachotamani kusema, niko sawa. Kwani sielewi hata unazungumzia nini? Mimi nikajua labda umekuja kunipa majukumu nisimamie sekta gani kwenye harusi ya mdogo wangu, lakini unaongea vitu naona sivielewi.
Sawa, ila siku zote ukweli huwa haujifichi. Ipo siku itafika, ukweli wote utakuwa wazi, utakuwa hadharani. Ndio maana mimi nikwambia, ili usije kuumia na kujutia, ni bora ukasema ukweli. Lakini kama unakataa, basi ni wewe tu, lakini akili kichwani.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Yaani Plina, siku ambayo niko na furaha basi ni siku ya leo.
Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana.
Jamani, ukaka anaongea kama msomi. Yaani kama mkaka fulani hivi mwanasheria, unajua anapangilia maneno, yuko romantic. Yaani sijui nikwambie nini. Alafu kitu kingine sasa, baby girl ananukia. Ah, mimi sitaki jamani. Yaani kwenye maisha yangu toka nimeanza kuwafahamu wanaume, huyo kaka nampenda sana Plina. Yaani nampenda. Na hili penzi lake nitaipambania mpaka siku ya mwisho.
Sasa leo ndio nimemwona sweet kamili. Yaani leo umekuwa na nuru, kiasi kwamba umekuwa mzuri zaidi. Sasa hiyo furaha yako sitaki kabisa ikatike, kwa sababu tayari umepata penzi lako mwenyewe, unafurahi mashallah. Na natamani kila siku hivyo hivyo uso wako uzidi kung'aa zaidi, uzidi kupata nuru.
Sijui hata nizungumze nini. Yaani natamani nitoe ushuhuda, niseme jamani, huyu kaka nampenda jamani, huyu kaka siwezi kumwacha. Huyu kaka jamani ni wa kwangu, huyu kaka jamani. Oh my God.
Hapo sasa Cha msingi tu harusi iwe karibu, kwa sababu hii furaha imezidi kiasi kwamba siku ya harusi ni kesho vile.
Nisikilize Prina, hayo yote niachie mimi na mpenzi wangu. Sasa hivi muda si mrefu, kikubwa sasa hivi tuko na amani, basi hamna kinachoshindikana. Alafu kaniambia kwamba ananipenda sana na hawezi kuishi bila mimi. Alafu alikuwa ananipima tu, kwa hiyo kajua mimi nampenda, atakuwa na mimi. Kwa Monalisa mimi namuonea huruma sana. Kama alijichanganya, alijipeleka, amejizalilisha kwa kweli.
Vizuri, lakini cha msingi tu basi kama mambo yamekuwa sawa, Monalisa pia acha basi na yeye afanye mambo yake. Usimuingilie sana sasa hivi. Si mambo tayari yashakuwa sawa. Dili na mambo yako ya mapenzi, yeye mwache na mambo yake. Au unaonaje?
Mimi sina shida Prina, ili mradi tu asiwe karibu na Juli. Yaani akitaka mimi na yeye amani irudi, ukaribu na Juli asiusogelee kabisa, la sivyo yaani hili penzi nitalipambania mpaka siku ya mwisho.
Ah, yangu macho.
Ngoja nimuulize kama amefika.
Sasa Bwana Juli, chaguo lako, mawazo yako yapo sahihi sana, ila umechagua kitu ambacho mbeleni kitakuja kukusumbua sana. Kwa nini kitakusumbua? Kwa sababu umeenda kuchagua mtu ambaye sio pendwa kwenye moyo wako. Nikisema hivyo nafikiri unanielewa. Yule mwanamke sio mwanamke unayemhitaji wewe kwenye moyo wako. Mimi nakujua vizuri sana rafiki yangu. Nakwambia hivyo kwa sababu hichi kitu siku zinavyozidi kwenda kitakuwa kinakutafuna taratibu taratibu. Nafikiri unaelewa.
Nakuelewa sana Ben, lakini sina namna, sina namna yoyote ya kufanya. Na unajua mimi nafanya hivi kwa sababu ya kumlinda mtu mwingine. Unajua maamuzi yangu ambayo nilifanya mimi mwanzo yalimuingiza Monalisa kwenye matatizo makubwa sana.
Sahihi.
Na kitu ambacho mimi sipendi, ni sipendi kuona yule mwanamke anapitia changamoto kwa sababu yangu. Kwa hiyo hakuna namna Ben, acha tu nioe.
Sio mbaya. Hili swala unaweza kuliepuka kwa sababu mabinti aina ya Switi tumeishi nao sana kaka. Wewe mwenyewe unalielewa hilo. Mimi si nikwambie nini, lakini yule mwanamke wewe mwenyewe unamuona jinsi alivyo. Mwanamke wa hivyo bwana, wanaingia sana na kutoka. Mcharuko mcharuko sana. Kuna jua kabisa yule mwanamke lazima atakuwa msumbufu kwako.
Yeah. Hapo umenipa kitu. Of course. Lakini sitobadilisha kwamba nitakuwa nimemuoa. Ila naamini kupitia hicho nitakuwa na uwezo pia wa kumwacha.
Una maana?
Namaanisha kwamba Beni kama hatakuja kwangu na hatotulia, nitapata tu njia ya kumwacha. Mimi nafikiri inanipa tu mawazo kwa sababu tayari naingia kwenye ndoa, na mimi ndoa sio vitu vyangu, na unaelewa.
Kaka, hamna kitu kigumu kama kujaribia moyo. Mapenzi unayafahamu vizuri. Angalia siku moja usije hapa kwa unakunywa sana pombe. Utanikuta siku moja kwenye meza hii huku unalia.
Beni, mimi sio wa kulilia mapenzi bwana. Mimi sio wa kulilia mapenzi. Lakini Yananichanganya sana ndugu yangu.
Mimi nafikiri usichanganyikiwe kwa sababu unaelewa kila kitu. Kwa haina haja ya kuchanganyikiwa. Kwa kuwa imeshakuwa hivyo, ngoja tuone nini mwisho wake.
Basi tunywe ndugu yangu, tusijadili sana mambo ya ambayo yanatuchanganya.
Leo usilewe kabla hajafika ile siku ya kulewa. Mimi nakusubiri siku hii. Utakuja kuniambia.
Kwa nini umenileta huku? Tumekuja kufanya nini hasa?
Kwani unapaonaje? Pazuri eh? Mazingira yake yametulia sana. Hujaenjoy kukuleta hapa? Au nikupeleke sehemu nyingine mpenzi?
Kila kitu ambacho wewe unafanya huwa kinakuwaga na sababu. Lakini leo nashindwa kuelewa kabisa, sijui una sababu gani ya kunifanyia haya yote.
Una akili sana wewe. Kwa hiyo ngoja nikwambie sababu tu. Hako kamdomo kako hako ni kepesi sana kutaja wanaume za watu. Si ndio hivyo eh? Leo nimekuta kwenye uwanja huu mpana mzuri ambao unaweza ukajiachia ukaita jina la Juri kwa furaha zaidi. Nataka uitamke tena jina la Juri. Natamani sana kulisikia kutoka mdomoni mwako. Tamka. Tamka.
Juli.
Tamka tena.
Juli. Juli.
Tena.
Juli, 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 Juli.
Siku nyingine ukija kuita tena tena kwa nguvu na ukiwa na akili zako timamu. Wewe Monalisa. Monalisa, nisikilize. Nisikilize nakwambia. Nitakuja nikunyonye mafua. Unanisikia eh? Sitaki umtaje mwanaume wangu popote, hata ukiwa na furaha, ukiwa na hasira, ukiwa unalia, sitaki mtaje. Juli ni wa kwangu mimi na nategemea atanioa. Sitaki ukaribu wako na yeye kivyovyote.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Oh, oh, oh.
Nimechoka baba, nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtu